Mikakati ya kuzitatua na kuzimaliza kabisa, zisiwe zinajitokeza tena, kwa sababu zinakwamisha au zinatupa taswira ya udhaifu wetu ndani ya mkoa katika kutekeleza majukumu yetu. La kwanza, kuna kasi isiyoridhisha katika utumiaji wa fedha za maendeleo. Kumekuwa na kasi isiyoridhisha katika matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo, hali inayopelekea kuwa na bakaa kubwa wakati wa mwaka wa fedha unapofikia mwisho. Kwa mfano, hadi mwisho wa mwaka wa fedha wa 2019/2020 kulikuwa na bakaa ya shilingi kimkoa, yaani ndani ya mkoa wote kwa ujumla katika halmashauri zenu kulikuwa na bakaa iliyokuwa inafikia shilingi bilioni 9 milioni 430 laki 444,666, ambapo Malinyi ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 702, Ulanga ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 644, Mlimba ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 772, Ifakara TC Town Council ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 514, Kilosa ilikuwa na bakaa ya shilingi bilioni 2 milioni 245, Gairo ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 907 laki 984 elfu, Mvomero ilikuwa na bakaa ya shilingi bilioni 2 milioni 282. Manispaa ya Morogoro ilikuwa na bakaa ya shilingi bilioni 2 milioni 426 na Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Morogoro ilikuwa na bakaa ya shilingi milioni 948 laki 679 elfu katika mwaka huu wa fedha. Kwa kikao hiki kimefanyika mwanzo wa mwaka, tutumie nafasi hii kujipanga vizuri ili fedha zitakazoletwa tuzitumie kwa wakati, lakini niwakumbushe pia kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayotolewa ili kuepuka au niseme ili kupata thamani ya fedha inayotarajiwa katika miradi inayotekelezwa. Ndugu zangu, bilioni 9 ni hela nyingi sana kubaki zilizokuwa zinatarajiwa zitumike ndani ya mwaka huo. Tuone aibu, kwa sababu pesa ile ilikusudiwa kutekelezea miradi au shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika maeneo yetu. Sisi watendaji hapa lazima nisimunye maneno, kwa uzembe hatukuweza kuzitumia, na hii ndio maana leo tumekaa hapa, naanza kuona dalili nyingine kwamba hata fedha zitakazotolewa zilizopangwa kwenye bajeti ya 2021 na zenyewe hatutaweza kuzimaliza, kwa sababu hakuna halmashauri hata moja ambayo imeshaomba hizo fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo iko. Na mwisho au deadline ilikuwa imewekwa ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Nimewasubiri katika ngazi ya mkoa mlete tupeleke pamoja. Nimekuwa mkali, hakuna hata mmoja. Na hiyo shughuli mnaisimamia wenyewe maafisa mipango iliyoko hapa. Kulikoni ndugu zangu? Hela ipo. Wizara ya Fedha na Mipango anatuambia leteni, na utaratibu umeshatolewa, lakini hatupeleki. Ikifika tarehe 15 mwezi wa huu wa 10 2020, afisa mipango yoyote ambayo atakuwa hajawasilisha hiyo taarifa mkoani kwangu, hiyo nitachukua hatua kali za kinidhamu za uzembe. Haiwezekani tuwe tunafanya kazi kwa ratiba zetu sisi wenyewe. Tujue tunawekewa deadline kwa sababu hatuko peke yetu, ni uratibu. Tuko halmashauri 185. Unaambiwa leteni hiki tupeleke huko. Kwa wale waratibu wetu wote wanaturatibu halmashauri zetu 185. Kwa hiyo sisi tusipopeleka kule, maana yake ni kama hatutaki kuzitumia zile fedha. Hili halikubaliki. Tunazihitaji fedha zilizoko kwenye bajeti ya 2021 ili zitekeleze miradi iliyokusudiwa. Leo naongea na nyie maafisa mipango, na nyie ndio wasimamizi hapo. Uzembe huo kwanza uwe ni mara ya mwisho. Tunapopewa kitu lazima ufanye usiku na mchana. Hakuna cha kusema unajua nimepata nimechelewa, nimepata nimechelewa. Umechelewa wapi? After all, nyie wote hapa mko kwenye group mna la email pamoja na WhatsApp, mnakumbushana. Eti nimechelewa kufika, ndio kisingizio, nimechelewa kufika. Hata ikichelewa kufika, kesha. Hapa naomba nisimumunye maneno. Kipimo chenu sasa nakianza kukiweka. Usipokuwa unatimiza majukumu au maagizo kwa wakati, wewe unaanza kuonyesha uzembe ndani ya mkoa wangu. Kwa sababu kwanza mimi ndio mpaka nikukumbushe, nikuletea, halafu wewe hata hunipi feedback. Kwa nini usitekeleze kwa wakati tulioweka?